Kwa majina anaitwa Ismaili Sinyor Rashidi, ni mpishi kati ya wapishi wakuu Tanzania, Dar es Salaam. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu nilikuja kugundua siri ya jiko kwamba ni macho. Jiko ni macho, ndio jiko. Na baada ya kutoka Nairobi nimeanzia Zanzibar, na najulikana Zanzibar kwa sasa. Nikatoka Zanzibar, Dar es Salaam kwa sasa na miaka 7. Nimezunguka majiko mengi nikiataja kuanzia amo Kitambaa Keupe kama ilivyosema, Chamazi kwa Mkongo, Kapaka Pabu, nilikuwa Gateway Kijichi, niliingia Vikunai On Target, nilikuwa Nandapu, na kwa sasa leo nipo Zeiti. Changamoto ni nyingi sana. Mteja anakimbia na hela ya watu. Changamoto ya pili ni kwa matajiri, mabosi tunaoita mabosi wabaili kabisa, wanatesa watu, wanasumbua wapishi. Bako natana mpishi leo anakuwa yuko hapa, hayuko hapa, yuko hapa, yuko hapa, kwa sababu zipi? Hawapewi gisi walivyoelewana mkataba. Ndio maana mimi nakataa mambo ya mikataba. Kuna kitu kimepotea, ume imepotea, nini imepotea, anakukata hela, unasikia 300,000. Akupewa 700,000. Nakutana, hiyo ndio changamoto kubwa, wapishi hawakai kwenye majiko ama mahoteli fulani fulani kutokana na hiyo. Wachieni makazi kwa vipi? Kivipi? Anda kuku kwao, mimi mpishi. Kafanya makange, mimi mpishi. Upishi sio hivyo. Mpishi ni mtu ambaye kwanza anajua anachokifanya. Kwanza penda kazi yako. Yupo tayari kuandaa menu na kuchezea menu yake kama ipasavyo. Lakini hapa Tanzania wanapenda umbea. Sababu nani kaongoza fulani? Ili fulani atoke. Anaishije huyo dogo? Lakini sababu mimi najulikana, nina jina langu, bosi ataogopa kunifukuza mimi. Mimi chifu. Akinifukuza kazini kwake, ile menu nani ataitengeneza? Nikienda sehemu nyingine sitakosa kazi wiki, siku moja sikosi kazi. Na ndio maana napatiaga sana shukrani baba alinifunza jiko. Na kuna wale bosi pia wakorofi, na ndio maana mimi nakataa mikataba. Kama mimi napokea hela kwa siku. Nipe hela kwa siku, nafanya kazi yako na sepa. Kwa sababu hii kazi yetu ya jiko inatesa, inaumiza. Wapishi wengi wanaumwa malaria, matyphoid kutokana na hii mambo ya jiko. Juu moto mwingi, hatupati muda wa kupumzika, mara kiuno. Unakutana hata mpishi akifika sehemu ya huko mbele ya mke wake anashindwa kufanya kazi. Unaona? Unaona mpishi unajua kupika chakula lakini kufanya mambo mengine unashindwa. Yeah, sure.